That's right. Bado tunaendelea na story, bado ni nyingi sana, na moja kati ya washikaji ambao hawajawahi kuishiwa mambo na story na vitu kibao ni mtu mzima Simple The Boy, na moja kati ya vitu ambavyo huwa ananitamanisha mimi sana ni pale ambapo anapiga story na watoto wazuri, na anajua tukionana lazima ni mind, lazima tu mimi kamoyo kani wanaita kupwitapwita kama huwa kanauma sana sana sana. Sasa leo Simple tena upo na mtoto mzuri gani though? Karo kidogo bado mimi kanauma kwa sababu najua upo na watoto wazuri.
Matei, najua roho inakuuma sana lakini inabidi ujikaze tu kwa sababu ndio hivyo tena mzee wangu. Mambo ndio yamepangwa kwa hivi. Baby Madaha, karibu sana Clouds TV.
Asante.
Uko fresh?
Yeah, I'm good.
Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka India, kutoka India mpaka Dar es Salaam mpaka Nairobi.
Mpaka Nairobi.
Of course umefanya vitu vingi sana. Hebu tupe story fupi kuhusiana na vile vyote ulivyovifanya vile vingi mpaka dakika hii. Kitu gani ambacho kinaendelea kwenye vile vyote vingi?
Okay, kama mnavyojua kwamba nilivyotoka BSS nilipata mkataba Pilipili Entertainment. Kwa hiyo tukawa tumeenda kushoot India ambapo tulishoot Bollywood, albamu yangu ya kwanza ya More. Toka pale then nikapata mkataba, kaenda Nkandan Record, kaenda Nairobi, nikashoot albamu yangu ya pili inaitwa Black Album. Toka pale nikawa nimequit sasa music, nikaenda kupumzika kwanza, nikafanya mambo mengine Dubai. 2019 ndo nikarudi TZ.
Hayo ilikuwa ni masuala ya kazi. Sasa hivi tunakuja kwenye maisha mengine ya kawaida. Baby Madaha inasemekana ni bonge moja la mwana ambaye anakula sana bata kibongo bongo. Hii unaizungumziaje?
Sikatai kwa sababu sijakopa, siibi, ni pesa yangu mwenyewe. So yeah, kuna time ya kula bata kwa sababu maisha ni mafupi na maisha ni hapa hapa. Unategemea kwamba ukienda kula bata mbinguni, sisi tunapajua.
Wewe ni mtoto wa kike ambaye tukisimama tukisema Baby Madaha, kila mtu anajua Baby Madaha alitokea BSS akaenda huko akaenda huko akaenda hivi. Juzi juzi kati tumeona Shishi ameachana na mumewe wa ndoa. Tukaja kuona amevalishwa pete, ameingia kwenye uchumba. Siku mbili hizi tena tumemuona Kusa na 40 yake ya anti. Nimekupa mifano ya watu wawili, sitaki kupa na watu wengine wengi. Ile mifumo yao ya maisha ya mahusiano wewe unaizungumziaje?
Mimi nasema watu tunatofautiana. Mtu kama Shishi ni hawezi kuficha, yeye yuko straightforward na mahusiano yake, hawezi kusema kwamba akaweka labda privacy. Na ni kitu kizuri kama unakaa kwenye mahusiano ambayo hayakupi amani ya moyo, alafu watu wanataka tu uendelee kwa sababu uliolewa. I don't think that, kwa sababu mimi sio supporter wa watu wanaopiga wanawake. Wote tuliona jinsi alivyopigwa akaumizwa. Sasa watu mlitaka mpaka afe ama mkute mwili wake una majeraha ndio mwanze kusema jamani alikuwa anateseka. Alafu ku fall in love na new love, that is normal, kwa sababu kama amepata new love, kwa nini aendelee kujificha, aendelee kufanya nini? Mwache enjoy. Kutoka kwenye mahusiano moja kwenda kwa nyingine, ndio maana wanakuambia dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto. So nadhani hapo ameshajifunza, ameamua kwamba huyu ni mtu wake sahihi, well and good. Na kwa upande wa Aunty na Kusa, mimi sikuona haja ya wao kuwa wanajificha, sijui baba mtoto, mpaka watu wanakaa wanauliza. Wangeiachia tu, umeona? Alafu agent nothing but a number. So kama amepata tulizo la moyo, kwa nini mnamlazimisha auntie awe na mababu zake ama mtu aliyomzidi umri, wakati kama Kusa hata kama amemzidi umri ni ndio faraja yake. So well and good. Mi nadhani kwamba auntie asifiche, ajiachie. Mwisho wa siku atashindwa yani hata kusema kwamba kwenda kliniki na baba mtoto wake kwa sababu tu anaogopa walimwengu watamsema vipi. Let you live your life hivyo. Kwangu mimi nita remain introvert, nobody knows my boyfriend hivyo.
Wewe si una mpenzi lakini
Sina.
wewe unajifurahisha mwenyewe.
Yeah, it's me, myself and I.
Jamani, muogopeni Mungu. Kuna haja ya kumuogopa Mungu ili vitu vyako vifanikiwe, lazima uwe mkweli pia.
Ndio hivyo. Sina mpenzi, sasa utanilazimisha? Sina. Nilishakuwa naye lakini nikaamua niache kwanza, ni concentrate kwanza na my career.
Una muda gani mpaka sasa
Kama miaka 2 hivi.
uko single?
Yeah.
Okay, unaweza kuwa uko single lakini huna bahati ya kutongozwa. Uko single kwa sababu umependa kuwa single au unatamani mtu atakayekuja aje akiwa na vigezo hivi na hivi na hivi na hivi?
Sina vigezo kwa sababu mi naangalia zaidi true love. Bahati mbaya zaidi sitongozwagi na vijana. Vijana wanakuwa wananiogopa. So watu wanaokuja ni watu wazima zaidi. So na wengi wanakuwa wameshaoa, so inakuwepo nini?
Ninaogopa sana yani kusema kwamba kuingia kwenye mahusiano na mume wa mtu sijui nini. Kwa hiyo let it ibaki hivyo mpaka hapo kijana atakapokuja inshallah.
Bana vijana mnakoma wapi bwana? Eti huyu hapa bwana yuko single mzee wangu, wewe unang'ang'ania tu kukaa hapo simple, mimi naumizwa kimapenzi. Baby Madaha huyu hapa yuko kimpango wake au vipi? Baby Madaha, ni muda gani ambao tukiacha kuoga hivi, ni muda gani ambao uwaga unakaaga utupu nyumbani kwako?
All the time. Yani mimi nyumbani kwangu kiukweli sipendi kuvaa nguo. Napenda niwe free kama nilivyozaliwa. Yeah. I love that.
Unajisikiaje yani kwa mfano yani unajisikiaje? Ni kitu gani ambacho wewe kwenye gharama zako za kuanzia nywele, nguo, hereni, sijui viatu, huwa unatumia gharama kubwa sana kununua na unafikiria sana kununua?
Makeup.
Kiwango chako cha mwisho kununua?
Almost kama 300,000 kwa sababu huwa nakuaga nanunua full package. Umeona, kuanzia foundation, powders, sijui contours, lipstick, hivyo. Makeup and perfumes basi.
Ukiamka kitu cha kwanza kabisa kukifanya, tukiacha kusali, cha kwanza kingine unachokifanya ni nini?
Nakunywa maji ili niende chooni. Maji ya baridi lazima ninywe.
Unakuwa umeamka umewaka.
Sio siku zote, lakini most of time kwamba kila nikiamka lazima ninywe maji. Yaani hiyo ndo iko kwenye ratiba yangu.
Vitu vitatu kwenye pochi yako ambavyo hatuwezi kuvikosa tukifungua pochi,
Perfume, pesa, makeup.
na ni kiasi gani ambacho hakiwezi kupungua?
50,000 tu. Sina matumizi hayo, 50,000 only.